Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nakumbuka tuliona Rayvanny amemposti Paula na kiupande wako kalizungumzia hili swala na kusema kuwa Rayvanny na Paula walirudiana. Sasa hebu tuweke wazi kwenye hili hapa. Ilikuwaje mpaka walirudiana? Ilikuwaje walirudiana vipi?
Hawakurudiana. Ili niweke sawa, hawakurudiana Rayvanny na Paula. Rayvanny alisikia Paula anaolewa, ndo akaamua kuposti Paula kwamba hakuamini, ndo akaamua kuposti, hakuandika chochote.
Anaolewa. Aliweka makopa kopa.
Makopa kopa sawa, kawaida. Sasa alikuwa anataka kuangalia wito, je, ni kweli? Apewe jibu na muhusika. Paula alimwambia yes, naolewa. Niache niolewe.
Nakumbuka ni wewe ambaye ulisema wamerudiana tena, walirudiana kabla sijui ya msiba, kitu kama hicho ulizungumza kwenye kipindi.
Mimi tena.
Hey.
Aka. Ha.
Kwa Juma unanikataa ndugu yangu.
Mtoto usinichumishe dhambi mimi. Jambo la heri lishapita, usinichumishe dhambi. Hawajaoana.
Hawajarudiana.
Hawajarudiana. Niache.
Ila nakumbuka Juma.
Unakumbuka nini we mtoto we? Labda nisema niipitiwa mdomo na kuna kuteleza.
Ehe, kwenye hilo sasa la kuteleza hilo Juma.
Ndio.
Tuseme uliteleza ndugu yangu.
Mtu mzima pia na kumbukumbu zinapotea.
Na we mtu mzima kweli.
Ndio.
Kwenye hilo nakusamehe.
Haya.
Inawezekana ikawa kweli umesahau.
Nimeteleza kidogo.
Kabisa kabisa. Kwa hawajawahi kurudia.
Usinikoseshe hela ndugu yangu kwa Bwana Ali, kwa sababu na kibunda changu kinanisubiri.
Kwa hawajawahi kurudia.
Hawajawahi kurudiana.
Okay. Kabisa.
Alishafungaga mkataba na Rayvanny siku nyingi tu. Rayvanny yupo kaudiana mama watoto wake haya huko.
Ila Rayvanny bado anampenda Paula.
Hakumpenda nampenda tena sana tu, siwafiche.
Ikitokea sasa Rayvanny kaeka kibunda chake hapo, anakwambia Bwana Juma, nakuomba nirudishie Paula wangu.
Shinga?
Kibunda nimesema chochote kile. Tufanye kama milioni 50 ile ambayo Bwana Ali aliitoa.
Hey. Jamani nitasema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Taifanyia kazi yake tu, lakini kishingo upande hivyo hivyo.
Lakini utafanya pesa?
Sasa ibilisi. Ibilisi kwani atajua?
Yaani utakuwa unamuiba Paula unampeleka kwa Rayvanny.
Baya bwana, dunia yenyewe ndio hii tunatafuta hela.
Sasa ndugu yangu tutete, mimi hapa napenda yale mahusiano yarudi ya Rayvanny na Paula.
Rayvanny ana hela. Mimi sipendi mashemeji maskini, ana hela.
Yaani wewe si ndio ulikuwa unasema utafanya kazi yake hapa?
Akileta hela nitafanya nanilio, lakini hana hela.
Kwa Rayvanny hana hela.
Ana bwana.
Lakini si ulisema lile duka ambalo amefunguliwa Paula kuna mkono wa Rayvanny na babake yule.
Ni kweli mkono wa babake yule, babake ambaye mume wake na Kajala, na yeye mwenyewe pia mkono wake, si penzi lilikuwa shata shata, penzi kidali kipindi hiko kwa anatumikia jeshi.
Mwana Kajala. Okay. Kwa hiyo tukiangalia kwa lile duka ni Rayvanny ana asilimia ngapi?
Ana mchango wake, ana mchango wake. Siwezi kufahamu, lakini
Fanye kama asilimia 40.
hata 50 inafika.
Lile duka ni la milioni 500 ukumbuke.
Milioni 500 ni uongo, sio milioni 500.
Kwa walitudanganya.
Ile sikuwa tu propaganda za promotion ya dukani, milioni 500 na kwenye milioni 40 hivi, milioni 50.
Sawa, tuseme kwenye hiyo milioni 40 Rayvanny ana asilimia zake 40. Asilimia 40 ya milioni 50 ni sawa sawa na kiasi kama kiasi gani? Hebu nisaidie hapo ndugu yangu. Ni kama shilingi ngapi? Milioni 16. Sasa milioni 16 kama kaiweza kuiwekeza kwenye kile kinaniliu kiduka na akafanya biashara.
Sema kiduka, shika damu yako.
Duka la Paula. Duka la Paula akawekeza pale. Akafanya biashara, unafikiri atakuwa anashindwa kukupa hiyo milioni 40 ili mradi mrudi?
Milioni 40 wewe. Na kunya mafungu mafungu. Hivyo bado unaijua wewe. Anaitolea wapi yule mtu ambaye ofisi ndio nini?
Ana ofisi. Ana next level ile.
Sawa, lakini wewe atoe kwa sababu ya mwanamke. Wewe unamuonea huko Rayvanny. Wewe bahili hata duniani hakuna.
Bwana Juma, bwana
Bahili hatari. Ndio nakwambia hivyo.
Juma. Sasa Rayvanny ana ubairi gani wakati ilikuwa ni mtu ambaye anampeleka Paula mara Uturuki?
Sio shida zake.
Aliyempeleka kule ni nani? Kwenda kusoma.
Aliyempeleka kusoma ni yeye Rayvanny, ndio sikatai, na mama yake, lakini sasa ndo kuna msimu hela zinakujaga zinakata ndugu yangu.
Kwa sasa hivi anaukata Rayvanny hana hela.
Hela na hela bwana sasa hivi zamu ya bwana Ali. Alafu mnamkosea Ali sana kumzungumza Rayvanny unajua.
Lakini subiri kwanza Juma. Mimi nataka nikwambie, lakini kamfungulia nani Fai ujue duka lile tunaliona pale Mbezi.
Hayo mimi sijui sasa. Kwani yupo Faima?
Yupo. Wewe hujamuona?
Ndio tumemuona yani. Yeye atakuolewa. Umri unaenda olewe.
Sijajua.
Ana mtoto yule mmoja mkubwa saizi.
Inasemekana ana mimba nyingine lakini.
Sawa, abebe hata sita. Lakini aolewe.
Hujui.
Apiganie ndoa, asipiganie mimba. Mimba zipoge tu.
Subiri kwanza, ina maana wewe hujui kama Faima inasemekana na
Sijui mimi sina ukaribu naye. Nile ukaribu naye nishaozesha sasa hivi. Na sababu zangu.
Ungekuwa anko wa familia ya Faima pia tungekosha kula ubwabu.
Ningejitahidi. Kwani ana ubaya gani? Mzuri.
Mzuri.
Ningemtafutia mtu, ningepiga hata daladala. Hivyo mimi ndo kazi zangu upambe. Kwa hiyo upambe lazima watu waone. Mimi upambe wangu mtu hatoki bure, lazima uoe.
Kwa Rayvanny sasa hivi kwa Paula hana cha.
Ana chake, apumzike. Apumzike.
Kwa uliona ile comment ya Mwijaku?
Alisemaje?
Mwijaku kaongea maneno mazito.
Kasemaje?
Hebu ingia kwenye page yake hapo Instagram.
Muda huo sina basi sijamfollow mimi, si follow maskini maskini si follow, na follow matajiri.
Mwijaku alisema kama mzazi hakupaswa, yani hakupaswa mamake Paula hakupaswa kuishangilia hii kitu ambayo imetokea kwa binti kwa sababu ndo kwanza bado mdogo, hakupaswa kumshangilia. Lakini pia kama akidumu kwenye ndoa, kuna jina pale akasema aitwe. Paula hawezi kudumu kwenye ndoa.
Inshallah, kwa sababu yeye jicho lake linaona kesho, na yeye ndo nanili sekretari wa Mwenyezi Mungu. Kama yeye kweli sekretari wa Mwenyezi Mungu, Mungu amjalie. Maana yeye Mwijaku namjua, yeye bora liende. Mwijaku kama anaweza kwenda kuchukua gari showroom kulikopa kwa siku moja kwenda kujifanya kumzawadia mke wake, kwa kuongea chochote kwake si jambo geni. Umeelewa vizuri?
Ya kuelewa hapo umesemaje?
Kwenda kuchukua gari showroom na kujifanyia la kwake kumtunzadia mke wake sio shida zake. Kwa hiyo hivi kwa anavyoongea yote marudio tu. Paula atadumu kama watu wakishapendana wamependana. Kama kaweza kudumu yeye na mke wake na kumvumilia yeye mapungufu yote ubaipola aliyokuwa nao mke wake anamvumilia miaka yote. Kwa nini Paula asikae kwa mume wake? Yeye na Paula nani kumcheka mwenzie? Paula ndo anatakiwa amcheke yule mwanamke aseme yeye Mwenyezi Mungu kweli mimi nipe roho ya udada. Nipe subira ya udada, maana kuishi na kiumbe kama hiki chenye bipolar 442. Atake kazi wache kazi. Sasa yeye ndo kumshauri Paula kweli? Ile bipolar kwenda mbele ya kufa mtu. Si bipolar ile. Maana usiku leo ulale kwa machale, una mke wake analala hivi. Jicho upande. Huyu mtu anaweza akanifunika na mto muda wote huo. Asubuhi akaomba msamaha. Aka. Paula atadumu na ataishi na atazaa, atakuwa na familia yake.
Neno moja kwa Mwijaku kwa sababu ya kuingilia mambo ya kifamilia ambayo hayamuhusu.
Kufuatilia fuatilie, mbona sisi tunafuatilia maisha ya watu, lakini sasa sizivuke mipaka. Unajua unavuka mipaka, angalia wewe kichwa chako kipoje. Leo hii siwezi kumwambia Mwijaku kichaa wakati mimi mwenyewe kichaa zaidi ya kwake Mwijaku. Kwa hiyo ndio ninafanya nini sasa? Kwa hiyo Mwijaku yeye mwenyewe ndoa yake inamshinda, mke tu anavumilia kwa sababu vile tu drama na nini na nini. Haya, ndio itakuwa nini nani tena huyu? Haya.
Tuachane naye. Sawa, sasa umezungumzia swala la Mwijaku kwenda kukodi gari. Lakini hilo gari ambalo nalizungumzia sio ile ambalo alizawadiwa kwenye Valentine Day.
Wewe umeliona?
Nimeliona aliliposti juzi sio kwenye page yake. Lilionekana.
Juzi siku hizi watu dada, nikwambie kitu kimoja kizuri tu.
Nipe hiyo.
Siku hizi watu wanaingia showroom, biashara imekuwa ngumu. Kuna hadi upato wa magari kwenye haya ma showroom wa magari, unacheza upato, unacheza upato, kila mwezi anatoka mtu kwa gari ile thamani ya gari ambayo unaitaka. Umenielewa vizuri? Alafu sasa hivi kuna mchezo mpaka wa nywele wa mawigi. Wadada wanacheza mchezo wa mawigi. Usishtuke sana. Kuna mchezo
Maana wadada wanabadilisha mawigi sana.
Kuna mchezo wa simu siku hizi, watu wanachezea simu, wanawekeza hela dukani, unatoa kila siku hela kama ni elfu laki moja moja, unatoa mpaka ukifikia kile kiwango unapewa simu yako. Umeelewa? Siku hizi unaweza ukachukua ukatoa laki hizi tatu, unakodisha gari showroom. Mimi umeona ile range yangu. Mimi sasa hivi natembelea IST, ni ya kwangu, jasho langu. Umeelewa vizuri? Ile IST namba E.
Alafu namba E.
Leo Jumamosi nakwambia mimi sifichagi kitu. Jumamosi leo gari yangu imekodiwa harusi. Lakini kwa siku hii kila Jumamosi gari yangu inachukuliwa na maharusi.
Lakini moja. Kwa lile jina linatolewa pale.
Inafichwa pa. Ngoja nikuonyeshe, usipate shida. Mimi
Sawa. Jamani, acheni kukodi bwana. Umemsikia Juma anazungumza hapa.
kwa nini upate shida? Hiyo hela ya kukodi ni bora ucheze mchezo wa showroom, uwekezekeze. Sio kwa ubaya, uwekezekeze ununue la kwako. Ngoja nikuonyeshe.
Jamani, wekezeni mnunue la kwenu. Mmeiona hiyo jamani? Hiyo ni range ya Juma.
Umeona hivyo vitu?
Na umeona hiyo Lokole ilivyofichwa? Yaani kama sio gari yake, yani kama ni gari ya wahusika, lakini inakodiwa jamani. Na inawezekana lile ambalo umeniambia lina ukweli. Hapo sasa nimeanza kukuamini.
Nakwambia hivi, Sasa hivi tunaishi kwa akili. Mambo ya show off, watu wengi wanasema show off si ujengi si nini, hapana. Kila kitu chenye thamani, nunua kitu cha thamani kitakuja kuingizia pesa. Ndio hii. Leo hii nakula matunda ya gari yangu, jasho langu, nimeifungulia akaunti ya peke yake, kila Jumamosi mimi hela naitia. Kwa hiyo service sijui vimeharibika kitu gani, nachomoa pale natengeneza gari.
Kwamba gari yenyewe inajizalishia.
Inajizalishia. Nimenunua hii kwa sababu siku kama leo Jumamosi.
Hapo ni
Jumamosi kutembea tembea hivi na nini na nini, natumia gari ndogo. Gari kubwa inafanya biashara, iwe Jumamosi, Jumapili. Siku nyingine utashangaa wiki mbili, wiki tatu sipo nayo, inasafiri inaenda mikoani. Waenda nayo kwenye harusi.
kwenye harusi. Sawa bwana.
Tunafikia tu bei basi. Sasa unakaa na gari urembo uzunguke, ndio washakuona Juma Lokole. Next hakuna cha maana. Washalizoea. Utaonekana kawaida.
Kweli so.
Mimi sina uwezo wa hivyo kusema eti nikae nitembelee gari tu. Kuna mafuta Sheikh. Na range inakula mafuta. Kuna ma spare sijui manini, sijui kuna ma service hivyo.
Sawa bwana. Juma, mimi natamani tulizungumzie hili pia. Nakumbuka kuna kabla ya dada ya Paula kuolewa, Bwana Ali kumchukua rasmi sasa.